Haya mtazamaji, tunaendelea mbele katika episode ya 9. Karibu sana, mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer, na jina la tamthilia hii inaitwa To Love or To Defy. Unaipata katika muonekano wa HD kabisa na kila kitu kimetengenezwa sawa sawa katika studio zetu hapa Dar es Salaam, Tanzania. Karibu sana basi mtazamaji, tusonge mbele. Unaruhusiwa kusubscribe kama haujafanya hivyo bado. Burudani inaendelea mtazamaji. Hatimaye basi binti akiwa anaelekea kwa Emperor, anamshuhudia Prince Oyan Shao akiwa anamkimbilia. Hiki kitendo kilikuwa na hisia kali sana kwake. Yaani yeye mwenyewe hakutarajia kabisa kumuona Prince Oyan Shao katika wakati kama huu.
早晚也要说清楚。
Inabidi leo nimwambie ukweli. Basi ilibidi amnongoneze Yilan.
母妃，让我把这个给你。
Mama amenituma nikupatie hii. Sasa kitu cha kwanza ni ujumbe ambao amepewa na mama yake. Yilan, hebu tupisheni hapa. Akasema sawa. Basi wale mayuna wengine wote wakiwemo na walinzi wa kifalme wakalazimika kumpisha ili waweze kuongea hapo Prince pamoja na Consort Wei.
替我谢
Sasa akapokea, anasema asante sana. Lakini mwamba anamtazama namna hii, anajisikia uchungu sana moyoni mwake kwa sababu anampenda sana binti na alikuwa hatamani kabisa kitabu chake kifunguliwe na mtu mwingine kabla yeye hajaanza kukisoma. Sasa anampatia ili japo binti labda aseme atabadilisha mawazo, lakini huwezi amini. Sasa haya marembo ambayo basi yanatolewa kwa emperor mwenyewe, maana yake binti anatakiwa avae anapoenda kule.
为什么？
Lakini kijana akamwambia, hebu niambie, kwa nini sasa? Kwa nini umemchagua baba?
皇上
Ulikuwa unafikiria hilo tu eh? Akamwambia, sikiliza Prince, ni kiss.
亲我。
Ni chumu nimekwambia. Kijana akawa kama haamini.
娘娘，
Mheshimiwa. Binti akaona isiwe tabu. Ikiwa kijana unadhani kwamba kinachopungua ni kupewa japo hii bonus, acha nikupatie. Akaelekea zake mapokezi. Basi kijana alikuwa anasikia kama kijasho jasho hivi. Kuna muda kama anasikia mkojo sio mkojo. Kuna hali fulani hivi anasikia kama joto hivi ya baridi hivi. Lakini hali hii ni kutokana na lile busu alilopewa na mrembo huyu. Alijipata katika hali hii katika kipindi hiki, akajikuta katika hali ya sintofahamu. Ni kuhemeana tu. Kijana naye anahema huyu. Unajua ukiwa wewe ni mtoto wa rais, manake hao ni kama watoto, huyu ni kama mtoto wa rais, huyu prince, mtoto wa mfalme. Huruhusiwi tu kujichanganya changanya. Mwambie sasa ulikuwa unataka hivyo tu, si ndio? Usinisumbue tena, baba yako ananisubiri. Hata kijana hakutarajia maneno kama hayo. Alidhani labda pengine kuna kitu binti atazungumza. Mpaka misuli imemtoka nini, unafikiri, unaweza ukafikiri kwamba labda pengine kuna kitu kimemkaba kwenye koo. Misuli imemtutumka. Sasa kama misuli ya mkono tu imetutumuka namna hii, huko kwingine vipi? Hata kutembea akawa anapata tabu. Kaka, kama busu tu ndio unapata tabu kutembea hivi. Haya ungepewa. We. Basi ndio hivyo mtazamaji, burudani inaendelea. Ndio hivyo binti akaingia ndani ya mjengo. Na tayari basi mheshimiwa alikuwa amejiandaa, piga alikasusu vizuri na nini. Waheshimiwa wa zamani walikuwa wanapewa vitu vya mizizi ya kila aina. Leo anatupa nguo mwenyewe, hataki kutolewa nguo yeye mwenyewe. Mtoto akawa anamchezea na anadoi. Basi mheshimiwa anapenda ile ya kuwika. Basi akienda huku naye binti anaenda kule. Mtoto kike shaamua kwamba leo baba inabidi ale tu, ajipigie pale wali maharage yake. Au tunahitaji wali nyama au pilau. Haya, baadaye basi tunaweza kuona Yilan akiwa pamoja na bibie Princess Wei au Consort Wei kwa kumheshimu sana.
别担心，
Yelan akasema usijali.
这迷药与这烈酒相
Ile sumu tumeichanganya na hii pombe, na kwa kuwa umekunywa, mheshimiwa, kwa jinsi ambavyo tu amelala na wewe, atalala usingizi mwingi, alafu atakuwa anakusikiliza tu kila utakachomwambia.
假难辨，身上了。
Kwambia hakuna shida. Katika kile chumba kumbe basi ambacho kinaitwa punishment room, kile chumba ambacho wanaadhibiwa wale wafanyikazi wa kifalme wanaenda kufungiwa humo ndani, walipata sumu ya aina fulani ya kipekee sana.
交配更喜杀。
Ni sumu ya aina yake ambayo basi kama mwanaume akiwekewa, kila kitu ambacho yule mwanamke atamwambia atafanya.
还真用对地方了。
我担心
Ila anakuambia sasa, hebu nikwambie, unajua kwamba basi kwa namna yoyote ile lazima Prince Ouyang Shao atakuwa amekasirika sana.
他生长在阳光之下，
Unajua huyo amekulia katika maisha mazuri, hana hatia,
这些不应该用在他身上。
na haya yote tunayoyafanya ni kujilinda sisi. Kwa nini tumuingize yeye kwenye shida?
他
Kusema lakini hii kweli ndiyo hatima yetu.
下万众瞩目的人，
Ni kijana anayejielewa.
而我们就像躲在阴沟里的老鼠。
Wakati mwingine nadhani anaweza kuwa anajisahau kidogo tu. Tumuombe Mungu uzima.
把天给他撕破，让阳光透进来。
Tusiruhusu mambo yoyote yale yatufanye tutoke katika mstari. Yaani huwezi amini, pale ni katika chumba cha mfalme. Mpenzi, mheshimiwa, bwana, hebu nyamaza.
皇上，不要吵！
Haya, huwezi amini, mheshimiwa amepigwa limbwata hilo, akiambiwa chochote anamsikiliza binti sasa hivi. Sasa binti anacheka, anasema sasa ndo kwanza show imeanza.
殿下，柳叶刀一事，可有进展？
魏平杀李长顺的柳叶刀由金刚石锻造而成，
Nimeshajua sumu iliyotumika katika kile kisu
属下已经查到，生
na nimegundua kwamba ni sumu ambayo tunaweza kuipata, lakini pia kuna mtu mmoja ambaye tunaweza kumpata, atatusaidia kupata dawa tiba ya hiyo sumu.
表面死的产业。儿臣请命，撤。
Akakumbuka ndugu yake aliposema kwamba anataka kuchunguza kesi ya nini kilichotokea kuhusiana na yule eunuch ambaye alikuwa anaitwa Chang Sung Shun au Chang Shun. Ni nini ambacho kilitokea mara ya mwisho? Basi akajua kwamba iko kisu na ile sumu ndugu yake ndo anaihifadhi.
等查，一切就都清楚了。
Leo ameweza kupata picha halisi, akisema kaka, kumbe wewe ndio kiongozi wa kundi ambalo basi linafanya mabaya.
来你是啊，严查宫内宫外，
Sasa nitatafuta kila pahali nihakikishe walinzi wako na waficha tunaondoa.
连根。
Haya basi, akatumwa huyu jamaa anaitwa Ming En aende kutafuta walinzi ambao basi ni wa Prince Ouyang Heng, aanze kupunguza mmoja baada ya mwingine.
皇上，让外人看了去。
Mheshimiwa bwana, usiache watu wakatuona, sio sheria za nchi yenu.
规矩，镇定的，
Lakini mimi ndo naitunga sheria bwana mheshimiwa.
皇上，陛下子在
Sasa hivi anamdekea kinoma. Mimi nashukuru sana umeniruhusu mimi mwanamke wa kawaida kabisa kuwa pamoja na wewe.
是开了这四处闲
Lakini kuna watu wanaanza kupeleka peleka tetesi kila mahali.
担心。
Mimi sitaki bwana watu wakuzungumzie vibaya.
是不是？
Wala usijali, hakuna mtu atakayenizungumzia vibaya, usiwe na shaka lolote. Mzee anaongea tu, anatunisha kibesi tu. Binti ajifanya analia. Kwani nini kinaendelea?
朕
Haya, niambie, niambie nini kinaendelea?
皇上，有您这句话，无憾了。
Mheshimiwa, hebu niahidi kwamba mimi hata nikikwambia basi hautanipa adhabu ya kuuawa.
既不愿意说，会勉强你。
Kama hutaki kuniambia, sintokulazimisha.
只是往后宫里面那些奴才，胆敢在你面前嚼舌根。
Lakini kama wafanyikazi wa hapa katika kasiri langu wanakuwa hawakuheshimu, niambie ni waadhibu wote.
臣妾多谢陛下。
Asante sana mheshimiwa,
臣妾还有一个不情之请，
lakini nilikuwa na ombi moja,
当讲否？
sijui hata nianzie wapi. Jamaa akasema anzia mwanzo.
到大齐有一段时日了，
Nimekuwa sasa katika nchi yako kwa muda,
魏国很不受宠，
lakini mimi mama yangu hatujaonana muda mrefu. Nilikuwa naomba nimtume mfanyikazi wangu Yilan ampelekee japo zawadi.
赏赐。
不错，能让你学礼，人很有诚信。
Oh, vizuri sana, vyema. Nitawaomba pia walinzi wangu wafanyie kazi hilo la kumpelekea zawadi, lakini vile vile pia watafute zawadi za maana.
这样，一下，明 护送一来。
Sasa sikiliza. Hebu nenda kesho mapema tu, askari watawapa ulinzi kuwasindikiza. Mheshimiwa sasa hivi kadata.
朕跟爱妃在，也觉得年轻。
Unajua ninapokuwa na wewe bwana najisikia kama kijana vile.
Basi naambiwa huku alipoenda kupeana story.
这皇上
He, anajisikia kama kijana. Yule si mtu mzima kabisa, zaidi ya miaka 40.
一想自己生猛强壮，
Ah, ni kwa sababu lakini unampa vizuri kila usiku.
你让他重振雄风，
Hey, lakini shoga yangu na wewe sijui umejifunzia wapi mauno.
把你当眼珠子疼。
Utakuwa unanifundisha na mimi eh? Wakiwa wanapiga piga story zao, binti kidogo alikuwa yuko serious.
是，
Unajua kila mtu anazungumza kwamba hapa katika kasri mheshimiwa ni anakukubali sana.
应对自己该想的事情。
Lazima nikubali. We kwa limbwata lile. Ila anamsikiliza bosi wake. Akamwambia ila ni kuna timu ya maaskari kesho watakusindikiza.
早会有队伍送你离京。京城北向拐枣
Utaenda kumchukua mama sehemu inaitwa Guizhou Alley na utampelekea, kuna zawadi utaenda
那
人不敢轻举妄动。
utampelekea. Akasema lakini master sasa si atajua. Akamwambia hapana, kesho hawezi akawapata, kuna ulinzi utafanyika. Kidogo akaja huyu jamaa.
主人要见你，
Master anataka kukuona.
让他亲自来见本宫。
Haya, mwambie aje tu anione.
好大的胆子！
Hivyo unawezaje kuthubutu kuongea kama hivyo?
就
Hivyo nadhani unaweza kumkosea heshima mheshimiwa.
依兰，
Ila
是。
akaambiwa aende akamtandike. Unajua jana alipewa authority, mamlaka.
上。
Kama wafanyikazi wa chini wanamdharau awafanye chochote. Hebu mchape kwanza mdomo wake anaropoka. Huyu alikuja hapa ni bodyguard wa Prince Ouyang Heng.
敢打你，你凭什么
Basi akaambiwa, wewe unachuchukuliaje kwani?
打的就是你。
Ulikuwa unatufanya kama wanyama kule ambako tulikuwa tunafungiwa fungiwa. Ah, na wewe ni kama nani unanichukulia mimi poa? Unajua kama mimi ni mlinzi wa Prince.
口谕，
Ah, kwa hiyo wewe unataka kudhihaki tamko la mheshimiwa mfalme, si ndio? Nimeruhusiwa, naweza kuadhibu wafanyikazi hapa ndani. Endelea Yilan.
你给我记住了，别说你是什么太子的人。
Na ukumbuke lazima mniogope mimi, sasa ni mali ya mfalme na nitaendelea kuadhibu. Yaani hiyo Yilan alifanya sifa, alimtandika jamaa kweli kweli. Lakini sio hivyo tu, binti huyu akatokea sasa Consort Wei. Akaenda akatumbukiza kisu kwenye kifua cha jamaa. Kumbe basi huyu bodyguard ndio yule aliyemuuaga Princess Abiya kutokea nchi ya Wei. Na ndipo huyu binti akafanywa replacement. Nafikiri umeweza kuelewa sasa. Binti akafanywa replacement. Wakati ule huyu mwamba ndiye aliyemuaga Abiya princess yule kutokea nchi jirani, nchi ya Wei. Yeye ndo alitumbukiza upanga kwenye kifua cha binti. Alafu basi kutokana na maelekezo alikuwa amepatiwa basi na Prince Ouyang Heng ambaye ndo kiongozi wake, aliambiwa kwamba basi kuanzia siku hiyo huyu binti ambaye anaitwa Shichi ambaye basi tumeweza kumuona mara zote Princess Feki huyu ata replace ile nafasi ya Princess Abiya ambaye amechukuliwa nchi jirani kabla ya kufika katika nchi ya Chi. Nchi ya Chi ndo nchi ambayo basi tunaona sinema hii inafanyikia, mahali ambapo tunamuona emperor na nini, ndio nchi ya Chi. Na nchi ya Wei ndo nchi ya jirani, nchi ya upande wa pili. Kwa hiyo basi kabla binti hajamfikia mfalme, njiani hayo mambo yalifanyika. Kwa hiyo basi aliyekuja katika kasri hili mfalme akiwa anajua ndio princess kutokea Wei ambaye ndio Abiya mwenyewe, basi kumbe tayari mwanae ambaye anaitwa Prince Ouyang Heng alishamreplace na mwanamke mwingine, mtu mwingine ambaye basi kwa jina halisi anaitwa Shichi, binti ambaye tunamuona kwa sasa. Huyu Shichi ni assassin, ni muuaji, mtu mbaya sana. Ukimruhusu tu kwa dakika chache anaweza kukuoneshea mambo makubwa ambayo huwezi kuyafikiria. Ndio sasa amewekwa hapo na nia ni kwamba basi huyu kijana ambaye Prince Ouyang Heng anataka kumuua baba yake ili aweze kuchukua kiti cha utawala.